Hello guys, welcome back again to our LifePeak Trend. Na this week nayo tumekuandalia vitu mingi sana. So kama kawaida, I'm your host Rodgers Onyando with my co-host.
I'm anti-success.
Na leo katika vidokezo, so leo tunataka tuanzie kutoka side za Tanzania. Na I think Kenyans have done it again. Tunaongelea Chief Goodlive. Ni kaa akaunti yake kidogo Wakenya wameifanyia kitu. So Chief Goodlive ni kaa analia tu sahii juu akaunti yake ya TikTok yenye iko na 1.7 million followers ni kaa imekuwa banned.
Man, inauma sana.
So
Inauma, inauma, lakini hatazoea.
but what do you think is the main reason why Kenyans wanafanyia tu hivi?
Unajua mtu hawezi fanyiwa tu kitu kama ana kitu wrong, lazima tu kuna kitu amewafanyia. Unajua Wakenya hatupendi, tunasemanga Wakenya hawapendi umbwaki.
Yeah.
Unaona, maybe walifanyia umbwaki fulani so wakajaa.
So huyu jamaa amekuwa akitrend hapo TikTok akisema, "Oh, naweza buy Kenya, nataka kununua BM."
Aya.
So ni msee amekuwa akibrag tu online akisema, "Oh, I have money, hakuna msee Kenya mwenye anaweza fikia kiwango cha pesa niko nazo. So niko na expensive cars." Aliingilianga Kenyan Prince, akaingilia most of the watu wengi amewaingilia sana.
Oh. Maceleb wa Kenya.
Yeah, so nikawa Wakenya pia hawakufurahia hiyo nini yake, so nikawa amemfanyia majanga, but pia yeye alirespond, I think alirespond akisema wana wa Kenya hawana kazi ya kufanya to an extent, kazi yao ni kunifuatilia online to an extent wamenibania account.
Ile kitu, yeye acha tu aband tu. Wamenibania account.
So hiyo ni ishara ya kwanza that nimewapea kazi ya kunibania account.
Ai. Na pia wewe huna kazi, pia hana kazi ndio maana anakaa TikTok akili.
So but ni sawa tu. So tukitoka huko upande wa TZ tunaingia hapa Kenya tu to our tallest Gen Z Bobby Bradley.
Tallest guy. Yeah. Bradley Tall.
So nimeshtuka sana pia amefikisha 1 million followers on TikTok.
Ndio msee akianza kutrend. Hey, wow. Nasikia nilisikia tu mtu akisema ati alikuwa anapatia madem sleepless night. But then unajua mimi namwangaliaga nasema sasa sleepless nights how? Ama hawezi lala juu anaogopa atawafukuza.
You know.
Unajua there are different types of sleepless nights. Maybe mimi according to me, who Bradley kitu anaweza nipe sleepless nights ni anaweza kuja kunichase in my dreams. Anaweza kuwa an enemy of mine.
But unajua when we talk about sleepless nights, kila mtu ako na definition yake.
Ile ingine, ai.
So kuna wale madem, si unaona ni juzi tu ametoka Dubai, alikam na 6 million.
Yeah. Okay.
So hiyo ni pesa. So anaweza pea madem sleepless nights juu na pesa.
I get it. Juu ya do. Oh.
Again, kuna madem wanataka fame.
By the way.
So unaweza pea mtu sleepless nights juu unataka nyota yako ya kushine pia.
Nyota yako ishine.
Alafu kuna wengine bado zingine sijui niongelea ama niache, but a story for another day. But jamaa ako tu sawa, na nilisikia akisema kuna wase walisema, "Oh, unatumiwa after 2 to 3 months fame yako itaisha," but naona jamaa anaendelea tu kushine.
Oh. Ana maintain hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini asiende sana juu hata yeye pia utashtukia amebaniwa. Unajua Wakenya pia huwezi waamini sana by the way.
But pia ndugu yake naona ni kama Mungu anajibu maombi yake, pia yeye anaendelea kushine.
Yeah.
Tunamuita Isaac wa
Tunawaombea tu mwana. Hata
but kitu nimekuja kurealize huku Kenya, ukuwe mfupi, ukuwe mrefu ama ukae unique na design, una trend tu.
Zii man. Mi hata naona kutrend pia ni connection. Mbona mi sijai trend na pia mimi ni naweza kuwa celeb.
So either ukuwe mfupi kidogo tu na utashine,
Ama okay, tuseme maybe ningekuwa tu na tuseme majo, ningekuwa na kisogo imeangalia huku ama ningekuwa na macho chongo maybe ninge trend.
but Mungu ako na plan yake.
Lakini mimi husemaga every Kila msee ako na time yake. Yeah. Hata mi yangu itafika tu. I will shine. Ha. Msinione. Kwanza mimi actually nitafikisha 10 million likes and followers.
It's all about patience. So na tukitoka from Kenya we go back to Uganda.
Yeah. Ehe.
Pia jamaa wa Museveni pia nikaa
Huyo amebant nasikia. Huyu msee amebant wallahi. Sasa
Ai,
anataka kuchukua wife ya wenyewe. Hiyo ni kubant.
alikuwa ameweka Twitter akisema Jay-Z can do whatever he wants to me, but I'm taking Beyonce.
Tena naona amesema ati I challenge Jay-Z to duel at dawn. If I win, I take Beyonce.
So hakuachia hapo tena, bado aliongezea ingine akisema Jay-Z must report to Uganda and apologize for marrying my woman Beyonce.
For marrying my woman.
So huyu jamaa pia ni juzi tu ametoka kusema Kenyan women wamemkufia kwa club.
Aya.
So ni jamaa tu akona,
Ile shuku ana msimamo juu sasa mara ako Kenya, mara ako wapi huko.
huyu ni jamaa ako addicted na women.
No, acha tuseme mi hata sioni kama msee ako addicted na mimi. Mi nadhani msee anatafuta fame man.
Yeah. Yeah.
Huyu msee anataka kutrend. Unaona venye ameanza kutrend hivi? Hivyo tu kidogo tu. Apate hiyo kitu alikuwa anataka atachini. Hata mtamuona huku tena. Timu Muhoozi. Na baadhi ya watu wa Uganda wanakuwaga na majina gani sasa?
So but hiyo jina iko tu sawa. Kumbuka huyu ni mtoto wa president, again ni general.
Oh, yeah, I know.
Yeah. So tukitoka huko we come back to Kenya. Hey, Kenya nayo itatuonyesha mambo.
Ndo nasemaga mi siwezi hama Kenya by the way. Unaona kwa hii dunia ukitaka kuboeka, we hama tu Kenya. Juu ukikaa Kenya huwezi boeka. Every time something is popping up.
Yeah.
Wewe umechill hivi then boom, inatokezea.
We are talking about Nyako. Huyu ni dem amekuwa akiishi life ingine smart sana.
Kabisa. Alikuwa na trend by the way.
Yeah, so I was shocked last week nikiona like amepata kazi kwa
Ati ya kukata kwa bucha.
as hii si kitu nilikuwa na expect, but what advice can you give to our young generation? Juu unaona ukipata pesa tu kidogo tu hivi unapiga life smart tu hivi, but zikiisha unarudi.
Zikisha unarudi. Unaona mzee anafakozaga aset goals zenye ziko realistic.
Yeah.
Unaona kama hawa kwanza hawa maceleb, mzee anapata do kidogo hivi anataka ajenge nyumba ainunue sijui V8, sijui atrend huko TikTok, of which huku kwa ground bado vitu haja nini, haja build a solid ground ya kuanzia, solid foundation. So mimi na mkwe tu mkipata do kwanza anza kujipanga wewe mwenyewe, kuwa na investments, kuwa na savings. Ndio hata vitu zikibako bado tu utakuwa umetoka block hizo matime. So huyu Nyako man, maybe hata ni God amempunish kwa hizo vitu alikuwa anasema huku nyuma juu.
So ukipata pesa invest well na kuwa na plan fiti na pesa zako.
Yeah.
Yeah, so we
Kuna ingine huku sasa Kisii. Hey man, hii nayo.
but hii na iko sawa.
Hii nayo ilikuwa inanivunja mbavu.
We are talking about Marion Mogaka. A woman who was trending last, was it last week? Yeah, ilikuwa last week.
Hiyo.
It was a viral, kulikuwa na a viral video and ilikuwa ina trend about this lady alikuwa amekataa kurusha mchanga kwa kaburi.
Yeah. Wamemchanga kwa kaburi yao.
So na kuna venye alikuwa harassed na majamaa fulani.
Yeah, alikuwa assaulted.
So I think hao majamaa walichukuliwa hatua, but to cut story short, ilikuwa so inakuanga tu, it's what can I say, inakuanga tu ni mila.
But si fiti.
So like ka ulikuwa umeoa alafu umekufa sasa, tuseme ni mjamaa amekufa tu na ulikuwa umeoa, so kama bibi ka unataka kuprove, ka bibi yako anataka kuprove alikuwa bibi yako, it is a must arushe mchanga.
Arushe mchanga.
Na inakuanga ukirusha tu mchanga tu hivi huwezi olewa kwingine.
Unako widow. Si ndio, but unaona huyu, like they were not fair to this lady. Juu mimi nilisikia walikuwa wameachana like 8 years ago, they separated. Na hata ni venye
Unajua hata kama ni hivyo, I am a Kisii. Eh?
But hiyo culture mi sifurahii juu si fiti man.
Iko tu hivyo.
Sasa tumeachana 8 years, 1 2 3 4 5.
Kitu iko.
Mbona hakumtafuta hizo miaka zote ndo akuje kunini?
Unajua kitu iko. Nilikuwa nimeoana na wewe, so tukaachana.
Ehe.
Sikuenda kutafuta bibi mwingine watu wa boma wamjue.
Oh.
So wanakujua, watu wa boma wanajua nilikuwa na bibi na alikuwa mmoja, na mwenye walikuwa wanajua ni wewe. So mimi nikikufa wao watakujia, juu wao walikuwa wanajua.
Haina bora si tuliachana. Okay, unajua hawakumfanyia vizuri juu walimwambia tu alete watoto. Actually alileta tu watoto kwa matanga ya baba yao. Au wamekuja kununio. Sasa she had a right. Au watu wenye walimwassault hata walifaa kushikwa juu mbona hata walifaa sijui kuuawa ama sijui kufanyiwa nini.
Walishikwa kuwa.
Okay, mimi hiyo kitu inanibore sana juu haki ladies, women, that's gender based violence. How? Mbona mfanyie hivyo juu she's a lady? At least tuliachana 8 years ago. Kama ingekuwa hata 1 year ama 2 years, it's understandable. We get ni 8 years hizo mwaka zote, mbona hukumtafuta to solve these issues ama whatever? To file a divorce kama tutakani, mambo iishe, tugawane watoto, hizo vitu zinini.
But maybe jamaa pia alikuwa anajaribu kufikia bibi yake, but nikaa hawakuelewana, but inakuanga tu ni hivyo.
Sidhani.
Mwanaume Mkisii
Lakini Wakisii nyinyi.
kuzikwa bila bibi, hiyo nayo haikuangi poa.
Wakisii. Hawa watu sijui.
But tuelekee kwa our
Sawa. Our plastic surgeonistic.
yeah, Ferasidika.
Vera Sidika. Okay. Okay.
Nilishtuka juu na hiyo post yenye aliweka. For those asking, I have been traveling internationally since 2010 for 15 years now.
For 2010. 15 years.
Luxury traveling is in style, first class in 5-7 star hotel. I got so used to it that these days I don't overpost my trips like before, to be honest.
You don't post. Yeah.
I used to post a lot when on vacay, but I will start posting more for my Gen Z followers. Fill their eyes and my people who like traveling through my posts. So what happened? Mbona akaacha kupost juu tulikuwa tumemzoea.
Mi hata sijui. Unaona mi naona mse ana clout chase huku. Ni venye maybe anaona watu wamemtolea attention, anataka ku grab some kind of attention. Lakini ni juu yake, acha travel. Kila mtu anatoka. Hata mi I do travel secretly. Ni vile siwezi waambia.
How far have you gone?
Unajua aje can't I have gone too far to be stopped.
Yeah.
You know what I mean? Kama you get your joke huwezi get tena.
I get it. So na tukitoka hapo, it's very disappointing again to realize that Khalif Kairo hata mwezi haijaisha, but bado amejipata kwa scandal ingine, so it's very painful.
Ameshikwa man. Haijaisha. I wonder. I know.
Yo, so na jamaa mmoja forex trader pia aliweka post akisema
Kenyan Prince alikuwa na sympathize na yeye.
alikuwa ana urge those who are behind Khalif Kairo suffering to sympathize with him. At least pia wamkujie sasa, waachana na Khalif.
Kwani pia yeye ni fraudster.
So alikuwa na sympathize, so akasema instead ya kuendea Khalif, si mnikujie pia mimi.
Sasa anasemanga tu kila mtu atauchukua. Yeye acha tu abebe mzigo wake mwenyewe. Yeye akisympathize, maybe aenda mpatie ideas ache kwa fraudster, aanze kufanya vitu real, real business. Si ndio?
Yeah.
Hiyo itakuwa kitu yenye amemsaidia, sio kusympathize. Ndio kusympathize itamsaidia. Yeye asema anataka likes huko TikTok.
So again tukielekea kwa Papa Tarisha. Yeah, I think hii ni advice kwa men.
Comment.
Yeah, I have tested them unataka na and I have tested them anakutaka.
Wanaume na dem anakutaka.
I highly recommend them anakutaka. So do you agree with me?
Hey, man, ndio ni ukweli. Juu Dem anakutaka yeye atakufanyia vitu zote. But then kama msichana anakutaka anaweza kufanyia vitu za ujinga, vitu crazy crazy. Lakini dem wewe ndo sasa unamchase.
Yeah.
Utakuta anakuwa na ego, anakaa hapo. Kwanza mimi nikigundua you are trying to hey, I'll be mimi nitakuwa natembelea huko wewe ndakuwa kama uko hapa. Sasa hatutakuwa like hatuta vibe, hatuta vibe. Hadi tukitaka ku do anything haita make sense.
Yeah.
Lakini hata mimi nikutake, utajua ujui. You won't breathe in this life.
But hiyo I think pia hiyo I think hiyo ni best advice juu ule demu ya mwenye unamtakanga.
Eh.
So demu akirealize unamtaka cha nguvu, eh.
Hiyo ni normal tu.
So atakuwa na behave like nikaa hataki, anataka but nikaa hataki, yeah.
Si unajua tu the nature of women.
Yeah. So but mwenye anakutaka ata try all means akupate.
Ni women ni viumbe dhaifu. Yeah, but pia hatuwezi kuonesha ati mimi nakutaka like how ni venye tu tutakupatia ka green light fulani ni wewe mwenyewe utumie common sense. Lakini sasa eh
But ukae keen pia, ukae keen pia, mbona demu amekutaka?
ai sijui. Sasa wewe unakaa vizuri utaki tukutake. Unajua siku hizi nyinyi mko na mentality ati if a lady wants you anataka doo zako ama sijui anataka nini. Nasikia hata siku hizi kuna wanaume wanasema ati anataka kunitumia.
Ni ukweli, ni ukweli, na hiyo ni ukweli.
Sasa how can I use a man? How? Hivi mimi ndo nafaa niseme you are using me and dumping.
Si unatumia pesa bana, unatumia pesa.
Ai, unaona aje? Wali hata nini sisi God alisema nyinyi ndio providers. Sisi we are helpers. Sisi tunafaa tu tuwasaidie tu kwa hizi vitu fulani fulani, alafu nyinyi ndo unaona mkwe the sole provider. Sasa sisi hatuwezi watumia, mna overdo hizi vitu.
Ai, na due to time, nataka tu tuguzie vitu tatu tu peke yake.
Yeah.
Yeah, vitu tatu tu peke yake. So ya kwanza itakuwa ni Steve Single Boy, pia yeye aliweka post akisema Kenya tuachie corruption, sio football.
Kenya tuaji corruption, sio football.
Do you agree?
Ni ukweli tu manzee. Hii Kenya is a very corrupt country.
Yeah.
Sasa tu tuachie corruption. Joni unaona hiyo football, hata kama mimi am not a fan of football, nimesikia hiyo corruption case yenye imekuwa sijui na Harambee Stars and whatever, yenye waliiba goal. Walihonga mtu ndio wanini. Sasa kama pia kunini tu kufunga bao tu wanahonga mtu. Hey man, tuachie tu corruption. Si football cha ukweli.
Hey, but kitu tunajuanga ni wale wenye wako na talent ya Kenya nayo tuko na talent ya kucheza game, but sasa ni ile wale wasee wenye wanajua kucheza game hawaekangi kwa squad, wako nje.
Yeah. Oh.
So but it's high time that Kenyans tuanze kuconsider our young generation.
Alafu pia kuna hii kesi ya kuna wenye wako na talent na kuna wenye wako na resources. Sasa hawa watu wawili wana clash. Unajua sasa the country iko na resources na hawa Wakenya wako na talents but hawataki kuwa support. Unakutaga hadi festivals huku Kenya kama kuna festivals ama kuna football in whatever, wase wanafaa kwenda iko ma India ama whatever. Unasikiaga tu wanasema sijui do zimefanya nini, they don't have the funds to support them. Ndio inafanya hata wase wanarudi chini. Na hata hizo do they are pocketing it, hata si ati wana. But it's okay, we pray for our country.
Yeah, so again kitu nimekuja kurealize that ni wasanii wa TZ wana shine through Kenya.
Yeah.
Juu ukiangalia tu kwa YouTube views, mtu ametangulia ni Diamond, akafuatwa na Harmonize, Diamond ako na 126 million views.
Yeah. Harmonize.
Then in Tanzania ako na 48.2 million views. Then tukikuja kwa Harmonize, Harmonize Kenya ako na 99.0 99 million views in Kenya, but in Tanzania ako na 48.4 million views.
Yeah. Hakuna 43.
Hadi ameshinda Diamond kwao.
Kabisa, kabisa nini?
So tukikuja kwa Rayvanny, ako na in Kenya ako na 84.8 million views, then kwao ako na 25.9.
Yeah.
Then tukimalizia na Zuchu, ako na Kenya ako na 80 83.9, then kwao ako na 33 million views.
Alafu kuna Zuchu.
So wasanii wa TZ, they should respect Kenyans.
Kenyans kabisa.
Yeah.
So
Sisi ndo tunafanya wana grow. By the way, mi nimeona hii dunia usipoishi Kenya hata you are not living in a country.
yeah.
Mhameni mkuje Kenya.
Na I think ni tukimalizia, tuingie kwa
Mbona ile ya Trisha nasikia ameibiwa chain yake ati ya worth 80K.
yeah 80K. So pia aliweka post akisema, yani mmenikaribisha Nairobi finally.
Mimi ndo mmenikaribisha Nairobi finally.
They snatched my gold chain worth 80K in town today. I am still in shock. They twist my neck.
Yeye pia alikuwa na shop, alikuwa anafanya nini na chain ya 80K? Si anunue ya 150 kama hii yangu. But it's so beautiful actually.
Yeah.
Hii ni silver, si ndio? Yeah, very silver and it's a very gift, precious gift from the precious person in my life.
Yeah. Yeah.
Hata anaweza kuwa mama yangu, si overthink. Unajua hiyo akili yako una overthink sana.
But it's okay. Now tumalizia.
But mtu anafaa tu kuwa vigilant tu kukana nini.
Yeah, due to time, acha tumalizia hii.
Yeah.
Mamito asks fans to celebrate her new baby, sending cash gifts.
Amito.
Congratulations, kuja na M-Pesa. So wewe umetuma.
Yeah. Ai. Ni venye tu mi si fan wake by the way. Ningekuwa fan wake maybe ningekuwa nishatuma, lakini namwambia congratulations for
So kwa wale wenye wanataka kumtumia till ni 5972465.
another song.
Alikuwa ameweka till by the way.
Wewe ukikuwa wa kwanza kama unafaa kutuma, unafaa kuwa be a role model.
Mimi nilituma.
You are nini the trend. So hey man, like unataka mtoto wa Mammito apite na umaskini hii dunia.
Nilituma 10 bob. Ndo ilikuwa kwa M-Pesa. Si unaelewa economy ya Kenya.
Unafanya ile stuff ya yule mwenye alikuwa na 10 bob akatoa na wale mwenye alikuwa na 1 million kwa 10 bob alitoa mingi juu alitoa kwa roho. Sasa umetoa kwa roho.
Yeah. Wengine ni show off. At least mimi nilituma 10 bob.
Wengine ni show off by the way.
So 59 72 465 ndo till.
Tukimaliza alishaka nini?
Msupport. Yeah.
Nimesikia anasema ati she's ready to be married.
Yeah.
We, mi hey man, mwanze kutuma applications wanaume.
Yeah.
Ama mnaonaje?
Yeah.
Yeah, because she's a very pretty lady as I can see.
Na watu kasi wenye tunataka kung'ara, naona Diamond pia amekuja na Wasafi soap.
Amekuja na sabuni.
So tung'arisha hadi roho.
Alafu msiogope Kanini by the way. Hata anawauliza, anashangaa why? Why do you fear her? Just approach her.
It's only me mwenye simuogopi.
Umwogopi? Amwambie live hizi vitu nilikwambia.
Alicia Kanini sikuogopi. I'm coming for you. I'm coming for you.
Okay.
Yeah.
Hata wasichana pia they can come for you ama.
Z, Z, Z. Only Alicia Kanini.
Oi, see, okay, si mi naweza kwenda maybe kukuwa her friend.
Yeah.
I can be a friend actually.
Oh, yeah.
Yeah, so imekuwa fiti.
So, guys, so imekuwa 250.
Yeah.
Tunaomba tu mtusupport. Na mkitusupport wala hai.
Walai, tutafika mbali. Until next time, this is LifePeak Trends with and I'm the co-host, Aunty Success.
Yeah. Rodgers Onyando. Share, like, comment na usisahau kusubscribe.
Comment and subscribe. Na ukiona trends zingine pia unaweza post hapo kwa group yetu, ndo tutaona, tutaendelea kuwaelezea watu hawajapata.
Yeah. Yeah.
See you next time.
Bye.